Habari gani mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye habari na moja kwa moja nikuletee habari ambayo ipo hapa. Mahakama ya wilaya ya Rungwe imemhukumu Shadrack Yusuf Chaula kifungo cha miaka 2 jela kwa kosa la kuandaa na kusambaza taarifa za uongo mitandaoni. Akizungumza na waandishi wa habari Julai 4, 2024, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Kuzaga ameeleza kuwa Julai 2, 2024 jeshi la polisi mkoa wa Mbeya lilitoa taarifa ya kukamatwa kwa Shadrack Yusuf Chaula kutokana na tuhuma za kuchoma moto picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, huku akitamka maneno yenye kuashiria uvunjifu wa sheria za nchi. Jana Julai 4, 2024 amefikishwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Rungwe kwa kosa la kuandaa na kusambaza taarifa za uongo, ambapo alikiri kosa na alipatikana na hatia na kuhukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 2 jela au faini ya shilingi milioni 5. Hii ni TZW TV na mimi ni Eric Everest.